Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Nimefarijika sana alama hizi sita za walemavu zikifundishwa na madereva wakazingatia, tutawasaidia wenzetu ambao ni walemavu kwenye alama ambayo imewekwa kwamba hapa kuna wavukaji wa viziwi au viwete, vipofu na nini. Sisi wengine ambao tupo wazima, watumiaji wengine wa barabara, kama tunaona watu hao wanatumia alama zao kwenye alama hizo zilizoweka, tuwaheshimu. Unajua tunapata ajali barabarani kwa kutoheshimiana. Kila mtumiaji wa barabara kama anamheshimu mwenzake, ajali haitokei, kwa sababu elimu tumeshatoa kwa madereva. Wanapoona walemavu wakivuka katika maeneo yao, basi wanapunguza mwendo na kuwapa nafasi watumiaji hao kuvuka salama salimia. Katika jiji la Tanga alama hizo tayari zimewekwa sehemu mbalimbali. Ni sehemu chache sana ambazo zimebaki, labda pembezoni mwa wilaya, labda Pangani na Lushoto kidogo, lakini highway karibu sehemu zote alama hizo zipo.
Mwaka huu 2020 tena hao hao Foundation for Civil Society kwa kweli tunashukuru wameweza tena kutupa ufadhili kwa ajili ya kuendelea kutoa hii elimu. Lakini kwa mwaka huu 2020 kati ya huu mwezi Julai na hii Agosti tunaendelea kutoa elimu katika mkoa huu wa Tanga mahali ambapo tuko sasa hivi. Lakini tutakapotoka hapa Tanga tutaelekea tena katika mkoa wa Mtwara ambako nako tutaweza kwenda kutoa elimu. Madhumuni yetu sisi ni kwamba elimu hii tunatakiwa isambae kwa nchi nzima katika mikoa yote ya Tanzania, Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Kwa maana ni kwamba hii elimu kila mmoja ambaye anaweza atakaweza kuifahamu itakuwa ni msaada mkubwa sana. Alama hizi kwa kweli zimesaidia kupunguza ajali, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kila mwaka watu karibu 10 mpaka 15 wa watu wenye ulemavu walikuwa wakati mwingine wanagongwa barabarani, kwa sababu wakati mwingine walikuwa hawajui hizi sheria. Na sio hao tu wanaovuka barabara, lakini hata wale watumiaji wa vyombo, madereva mbalimbali ambao ndio ambao wanamiliki zile njia, wakati mwingine walikuwa hawaoni, hawakuona thamani ya watu wenye ulemavu.
Baada ya mafunzo haya au semina hii, wakazi wa Tanga haswa kwa upande wa madereva nao watakapokuwa barabarani sasa watakuwa makini, maana wengi wao hizi alama sio kwamba walikuwa hawazioni, kwa sababu kwa mkoa wa Tanga tuseme tumebarikiwa, alama hizi zipo, lakini walikuwa hawatambui, hawana elimu kwamba hizi alama zinahusu nini. Wakiona kivuko wamezoea kile cha watembea kwa miguu, lakini sasa nafikiri baada ya semina hii watakuwa na ufahamu na uelewa kwamba kumbe alama hizi nazo zinahusu. Kwa hiyo ukikuta alama hii hapa kwamba eneo unaloingia kuna watu wenye ulemavu wa akili, kwa hiyo atakuwa makini akiona ile alama, na itasaidia watumiaji wengine wa barabara kwa hawa wenye ulemavu.
Kwanza nipongeze walioziasisi na kuzibuni alama hizo kwa sababu ni faida kwetu, na ni alama sita zimeongezeka, lakini tunasema kwamba ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni alama kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa sababu na sisi ndio wadau wakubwa na watumiaji wakubwa wa barabara hizi. Kwa kiasi fulani itasaidia, ingawaje kuna safari ndefu sana ninavyoamini mimi kwamba tutaweza kuzitambua, lakini kuna kazi kubwa nyingine ambayo kwa maana ya jamii nzima kuitumia. Sisi ni wachache tunaopata semina hii, lakini kunahitajika iwe worldwide, nani countrywide kwa ajili ya watu wengine.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.